Utakuta wametoroka, mtu matibabu yakiisha anatoroka. Huwezi jua umetoroka hapo ukaenda nyumbani, hata hujafika nyumbani labda ukapata ajali.
Kuwa na nia, weka juhudi, jifunze zaidi kutoka kwa mwingine ili uwe bora zaidi.
Tutaondoka na vitu ambavyo vitatuweka kuwa very strong kwa ajili ya kuweza kuishi na wanajamii na kuweza kutatua changamoto zao zinazowakabili.
Kazi yetu sisi ni kuletea yale ambayo yapo katika jamii, pengine yamejificha au pengine yako hadharani, lakini yanahitaji uchambuzi na yanahitaji kuyafahamu ili kuisaidia jamii yetu ya Kitanzania. Mimi naitwa Mr. Come TZ, niko na wanavyuo kutoka chuo cha Mwenge. Awi awi.
Awa. Awa.
Nipo na kiongozi mmoja kati ya viongozi ambao wapo kwenye msafara huu. Atajitambulisha anaitwa nani na kisha atawatambulisha wenzie, afu tutaendelea nini ambacho leo tunakuletea. Karibu.
Kwa majina naitwa Elda Mariki, ni afisa ustawi wa jamii msaidizi halmashauri ya mji wa Mbulu. Tuko na wanafunzi wa chuo cha Mwenge University Catholic ambao wamekuja kwenye mafunzo yao tunaita field. Tuko na Deogracia, Amos, Joshua, Angel, Tadeus, Jennifer pamoja na Caroline.
Awi awi awi.
Awa. Awa. Awa.
Na hasa tuanze kwanza na hapa ambapo ametambulisha kwanza kwa lengo hili la wao wamekuja field. Kwa ufupi aielezee na namna ambavyo wamepokea na sasa wanakwenda wamemaliza field yao, pengine tusikie kwanza kwa kiongozi alafu pia tutakwenda kwa watu wengine. Karibu sana.
Kwanza tunashukuru sana wanafunzi wa uongozi wa chuo cha Mwenge University Catholic pamoja na wanafunzi katika mwitikio wao mkubwa waliweza kuja katika ofisi yetu ya ustawi wa jamii. Tuliwapokea vizuri, tumekaa nao vizuri, na ni matarajio yangu kwamba wamejifunza mambo mengi ambayo walikuwa wakijifunza tu darasani, lakini walipokuja katika field wameweza kufanya kwa vitendo zaidi na zaidi. Na pia tunashukuru kwa kuwa wameonyesha ushirikiano wao ulikuwa ni mzuri zaidi, tumefanya nao kazi vizuri sana na wao, na pia tunatarajia watakaribia tena katika ofisi zetu. Asante.
Asante sana mtazamaji, nadhani umemsikia kiongozi wa msafara namna ambavyo amewatambulisha wanavyuo hawa, wana field hawa. Labda tusikie sauti kutoka kwao, pengine kwa wawili watatu ambao wamekuja katika field yao, na wao wazungumzie namna ambavyo wamepokelewa na vile ambavyo wamejifunza. Kwanza tuanze na ambaye yuko jirani yangu hapa, atajitambulisha pia. Unajitambulisha moja kwa moja, lakini pia unaelezea namna ambavyo umefika na field yako ulivyojifunza, pengine tusikie kutoka kwao. Karibu sana.
Asante. Kwa majina naitwa Angel Tarmo Amsi, ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Mwenge Catholic University. Mimi ni mwanafunzi, nimefika hapa halmashauri ya Mbulu kujifunza mambo mengi sana. Lakini nawashukuru sana hawa watu wote walionipokea, walinipokea vizuri sana, nimefanya nao kazi kwa ushirikiano zaidi, nimejifunza mambo mengi sana. Kwa hilo nawashukuru sana pia.
Sawa, tutarudi kwako nani Angel. Tunakwenda kwa brother pale.
Kwa majina naitwa Joshua Alex Minja, ndio ni mwanafunzi kutoka chuo cha Mwenge. Nasoma kozi inaitwa Social Work and Human Rights.
Social work and human rights.
Right Human Rights, kozi mpya.
Okay.
Nimekuja katika halmashauri ya mji wa Mbulu kwa ajili ya field. Ndio. Pale kwenye field nimejifunza mengi. Na moja niliyojifunza nadhani atanisaidia sana katika kubadilisha jamii yangu.
Okay. Tunaenda kwa nani kule, dada kule, tuanze na kule kwanza, kule mwishoni kule.
Asante. Kwa jina naitwa Deogratias Simo, natokea Chuo Kikuu cha Catholic Mwenge University, nasomea degree Bachelor of Social Work and Human Rights. Nimekuja kwa field kujua zaidi. Nimepokelewa vizuri, nashukuru. Tumefanya kazi kwa pamoja na leo tunaondoka tunadhani.
Okay. Nadhani wote tumetoka tunasoma kozi moja eh? Wako tofauti tofauti. Wewe ulisema? Okay, sawa. Basi nadhani tunaendelea na huku. Twende kwa nani? Kwa nani kweli? Jennifer. Jennifer, tuambie Nimeshakutambulisha, si ndio Jennifer?
Asante. Kama awali nilivyotambulishwa, naitwa Jennifer Paul Manyecha, ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Mwenge. Katika kipindi chote kilichokuwa field, nimeweza kitu kikubwa zaidi ambacho nimeweza kujifunza ni kufanya kazi kwa teamwork pamoja na cooperation. Ni hivyo vikuu. Kwa hiyo ukivitimiza hivyo vyote au ukawa navyo hivyo vyote, unaweza ukafulfill kwenye maisha yako yote, kwa sababu huwezi ukafanya kazi individual ukawa umefanikiwa. Asante.
Okay, asante sana. Nani pale? Karibu.
Asante. Kwa majina naitwa Carolina Mushiro, nimetokea chuo cha Mwenge.
Carolina huyo.
Mimi nimejifunza mengi sana. Nimejifunza jinsi ya kushirikiana na watu, jinsi ya kusolve matatizo mbalimbali yanayokumba jamii. Nimejifunza mengi.
Okay, sawa. Labda mimi swali langu kubwa zaidi, wakati tunafikiria hii field tulipangiwa au tulijipangia wenyewe kuja katika eneo hili na pengine haya ambayo tumejifunza? Tu yoyote ambaye anaweza akajibu, karibu.
Asante kwa nafasi. Kwa majina naitwa Amosi Ereneus Msemwa. Nimetokea chuo kikuu, chuo cha Mwenge Catholic University. Katika field hii ninamshukuru Mungu. Moja, ninamshukuru Mungu kwa kuwa maeneo haya niliyachagua binafsi yangu kwa ajili ya kuweza kujifunza zaidi kimatendo ili nikaweze kupambanua na kupambana na changamoto zilizopo katika jamii yangu inayonizunguka. Hivyo nawasihi wanafunzi wenzangu katika field zote mnazokuja kujifunza, basi kuwa na focus, kuwa na nia, weka juhudi, jifunze zaidi kutoka kwa mwingine ili uwe bora zaidi.
Kitu gani ambacho hasa mmegundua katika field yenu pengine kitakuja kusaidia katika kuisaidia taifa, lakini pia huko katika maisha yenu ya kawaida na vijana wenzetu ambao tunaishi nao huko tunakotokea katika mitaa yetu? Karibu sana.
Kwa jina naitwa Tadeus Thomas.
Ongea sauti. Okay.
Kwa jina naitwa Tadeus Thomas.
Tadeus. Okay, Tadeus, endelea.
Nasoma bachelor degree social and human rights. Kikubwa nilichogundua kwenye field yetu, cha kwanza tumegundua matatizo mbalimbali yanayowasumbua watu. Pamoja na viongozi wetu tulishirikiana kuwashauri na kutafuta mikakati mbalimbali ya namna ya kutatua matatizo yao, na pia tuligundua umuhimu wa ushauri, tunaita counseling, una manufaa gani katika jamii na unawasaidia watu kwa namna gani ili kufikia malengo yao na pia kutatua matatizo yao.
Okay. Matatizo gani hasa ambayo pengine umegundua kwamba yapo katika jamii na unaweza ukayatolea ushauri kuisaidia jamii?
Nashukuru tena kwa nafasi hii. Basi nataka kusema kwamba na jamii inakumbana na changamoto nyingi sana.
Okay.
Lakini changamoto zinatokana na msingi ambao Watanzania tunao. Katika field hii, katika mafunzo haya ya kimatendo zaidi, nimejifunza kuwa familia nyingi zinapokuwa na mgogoro huwa mgogoro zinashirikisha watoto wao. Watoto wanakuwa katika ile hali ya kuwa na frustration kidogo, wanakuwa na frustration ambayo imetokana na migogoro ambayo ipo ndani ya wazazi wao. Hivyo basi cha kuwasihi sana ni kwamba tunatembea na kauli mbiu inayosema kwamba tukubali tofauti zetu katika familia ili tuweze kukuza malezi bora ya mtoto. Hivyo na maana gani? Kwamba ambapo jamii yetu na ambao ni wazazi tunasema wanapokuwa katika mgogoro upande wa baba na mama, ni vizuri zaidi wakamtenga mtoto pembeni, wakamtenga mtoto pembeni, wakamaliza mgogoro wao, zini wakamrudia mtoto kwa ajili ya malezi yake, ili aweze kukua katika hali ya imani ya kumtegemea Mungu na pia imani ya kupambana ili kuweza kuikomboa taifa lake.
Toa msamaha kwa watoto chini ya miaka 5, tulikuwa tunatoa fomu za msamaha kwa ajili ya matibabu kwa wale ambao wana PFTB, kwa ajali, kina mama wajawazito, waliolazwa na pia wale waliofanyiwa operation na wale ambao wana magonjwa sugu, kwa mfano TB, HIV, tulikuwa tunawasaidia kutoa fomu za msamaha kwa ajili ya matibabu.
Ustawi wa jamii unavyofanyika hospitalini, yaani jinsi maafisa ustawi wanavyofanya kazi kule.
Wanajishughulisha na nini. Tulifundishwa huko kitheory.
Okay.
Tukaja kujifunza huko practical.
Kupractice moja kwa moja. Sawa.
Hasa tumekutana pale maafisa ustawi wanapambana kutatua matatizo mbalimbali yanayopatikana pale hospitalini. Mfano utakuta mgonjwa anatoroka. Hasa vijana wa kiume, wodi za kiume za wanaume ukiingia utakuta wametoroka, mtu matibabu yakiisha anatoroka. Huwezi jua umetoroka hapo ukaenda nyumbani, hata hujafika nyumbani labda ukapata ajali, huku taarifa imeshasoma kuwa umetoroka. Kwa hiyo unarudishwa pale, hiyo tayari inakuwa kesi.
Okay. Kuna msaada wote mnawasaidia hao, labda ametoroka, labda nini hasa kinasababisha hasa watoroke hawa?
Muda mwingine ukienda kwa vijana kama unavyowajua vijana wengine ni uhuni, akishaona fursa anakwepa kulipa hela. Maana matibabu ukishamaliza pale ukirecover lazima ulipie.
Okay.
Kwa hiyo mtu anakimbia, akishaona fursa anatoroka, anakimbia kulipa. Na pia wengine utakuta ametelekezwa. Mtu analetwa huko, ndugu zake wanamwacha huko.
Wanamwacha pale hospitali eh?
Wanamwacha huko.
Okay.
Kwa hiyo mtu kama huyo akiwasiliana nao, akiambiwa kuwa hamna hela, baadaye ataangalia mazingira namna ya yeye mwenyewe kujitetea, maana pale maafisa ustawi watawasiliana na ndugu zake. Kwa hiyo kumwachia pale ni vigumu.
Tupinge ukatili ili tuweze kuwa na maendeleo yenye mazuri na maendeleo ambayo yatatusaidia katika future na kuweza kutimiza ndoto zetu kama Watanzania na kama vijana na kama nchi kiujumla. Hivyo basi chuo pia kinatoa shukrani kwa wote waliohusika, waliokubali na kutupa kibali ili tuweze kufanya field katika maeneo yao katika taasisi zao. Asante.
Zangu za dhati kabisa napenda kuzipeleka kwa halmashauri ya Mbulu kwa kuweza kutupatia kibali kwa kuweza kufanya field kwenye agency yao. Licha ya hivyo, pia shukrani nyingine pia ni kwa wao, yani kwa wao wafanyakazi wa hapo kwa kuweza kutuonyesha cooperation nzuri, na sisi kama wanafunzi tumeweza kushirikiana kwa pamoja kwa jina ambalo inaitwa teamwork ili kuweza kufanikisha malengo yetu ambayo yaliweza kutuleta huku field. Pia ningependa kuwatoa hofu kwamba kwa hiki kipindi ambacho tumeweza kujifunza, hiki kipindi cha field, sio kwamba tu tumekuja kwa ajili ya kufanya practice kuyaacha hapa hapa ofisini tuliojifunza, bali tutaondoka na vitu ambavyo vitatuweka kuwa very strong kwa ajili ya kuweza kuishi na wanajamii na kuweza kutatua changamoto zao zinazowakabili. Na pia tutakaporudi chuoni tutaweza pia kuwa influence wanafunzi wengine waweze kuja Mbulu kwa ajili ya kujifunza vitu ambavyo tumeweza kuvipata sisi. Asanteni sana, muwe na huo huo moyo wa kuweza kuwakarimu wanafunzi pale wanapohitaji kufanya kazi kwenye agency yenu.
Asante, nashukuru tena kwa nafasi nyingine ambayo umenipatia. Kipekee zaidi naomba nitoe shukrani kwa uongozi wa chuo cha Mwenge University. Tunashukuru sana kwa kutuamini, kwa kutuletea wanafunzi ambao wamekuja katika halmashauri yetu hii ya mji wa Mbulu, ambapo wanafunzi hao waliweza kugawanyika katika sehemu mbili. Wengine walikuwepo katika halmashauri ya mji wa Mbulu na wengine walikuwa katika hospitali ya wilaya ya mji wa Mbulu. Kwa kweli tunashukuru sana wanafunzi hawa wameonyesha ule moyo wa kushirikiana pamoja na sisi katika kutatua matatizo mbalimbali yaliyoko katika jamii yetu. Kwa kweli tumefurahi kuwa pamoja na wanafunzi kutoka chuo cha Mwenge, na pia tunawakaribisha na wengine waweze kuja kujifunza kwa vitendo zaidi katika halmashauri yetu na hospitali yetu ya wilaya ya mji wa Mbulu. Nawashukuru sana wanafunzi, tunawapenda. Karibuni tena halmashauri ya mji wa Mbulu.
Wajibika, Mwenge ikupe haki yako. Familia ikubali tofauti katika malezi bora ya mtoto. Kwa pamoja
tunaijenga Mbulu yetu.
Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.